Ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya miaka ya sherehe ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni shughuli ambayo ni muhimu sana katika sekta ya usafiri wa anga. Ndugu wananchi, shughuli hii ya kuzindua mnara wa kuongezea ndege katika kiwanja cha Pemba ina umuhimu mkubwa katika kuchangia sekta ya uchumi wa nchi yetu pamoja na usafiri wa anga. Kama nilivyosema kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi wazi wazi kwamba tutaimarisha usafiri wa anga, na tutaimarisha kwa usafiri wa anga kwa kutekeleza miradi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hapa Pemba leo hii sote ni mashahidi, tumeboresha mitambo ile ya kuongezea au kuongezea ndege hapa katika Pemba. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi na tumetekeleza. Tumetekeleza, hatukutekeleza ndugu zangu? Kwenye ilani hiyo hiyo tulisema kwa upande wa kiwanja cha ndege cha Zanzibar kwamba tutatayarisha mifumo ya kuongozea ndege ya kisasa ambayo itaruhusu ndege kutua wakati wowote, kama ni usiku, kama ni mchana, kama kuna mawingu, kama kuna kimbunga, ndege zitatua pale. Hivi ninavyozungumza, miezi minne iliyopita tulisaini mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga miundombinu hiyo, na gharama ya miundombinu hiyo itaharimu takriban shilingi bilioni 4.6. Ninawaomba watu wa TCAA wahakikishe kwamba mkandarasi yule anamaliza kazi ile haraka iwezekanavyo. Tuliamua sasa anga la Tanzania lazima liwe salama, na katika kufanya hivyo tuliamua tujenge au tununue rada 4 za kisasa. Rada hizo gharama yake takriban shilingi bilioni 67. Rada moja imefungwa Dar es Salaam, rada ya pili itafungwa Mwanza, rada ya tatu itafungwa Kilimanjaro na rada nyingine itafungwa huko Mbeya, Songwe. Rada hizo ni muhimu sana kwa sababu anga letu sisi la huku upande wa mashariki, yani Pemba na maeneo mengine, sasa hivi linaangaliwa na wenzetu wa Kenya, na linaangaliwa na wenzetu wa Kenya kutokana na utaratibu wa kimataifa, sio kwamba wanafanya ujanja ujanja, uko kisheria na wanafata sheria na taratibu. Sasa tumesema kwamba wakati umefika, anga lote la Tanzania lazima tuliangalie sisi wenyewe na tulisimamie sisi wenyewe. Ndugu zangu, ninaamini kwamba mara baada ya kumalizika mifumo yote hii tunayoijenga, mara baada ya kumalizika mifumo yote hii tunayoijenga, anga letu litakuwa salama, na sasa hivi ndege kubwa za kimataifa zitakuwa zinaingia Tanzania. Tunaamini tukifanya hivyo na hata uchumi wetu utakuwa. Tunaamini tukifanya hivyo hata ajira zitapatikana. Ndege kubwa zitatua hapa na watalii watakuja na ajira zitakuwa. Hili ndio Tanzania tunayoitaka. Ndugu zangu, kwa upande wa uimarishaji usafiri wa anga, kama mnavyojua, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenunua ndege sita. Sita, nimeshaondoka naanza kusahau sasa, niko kwenye maji. Tumenunua ndege sita na kesho ndege nyingine ya sita inaingia pale Dar es Salaam. Tumefanya mambo haya yote, tumefanya mambo haya yote ili uchumi wa nchi yetu uweze kukua. Ninaamini muda sio mrefu Bombardier itakuwa inatua hapa kwenye kiwanja cha Pemba, na ndege ile ikitua kwa mpigo mmoja itachukua abiria 76. Sio hizi ndege za chokocho hizi za abiria 14, 15, hapana. Ile kwa mpigo mmoja itachukua abiria 76. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Hiyo Ndiyo Pemba tunayoitaka, hiyo ndio Zanzibar tunayoitaka, hiyo ndio CCM tunayoitaka, hiyo ndio Tanzania tunayoitaka.